Natumaini mko salama watazamaji wangu, watazamaji wa DJ Fun 257. Niko na mgeni kutoka TZ, Vanessa Mdee Cash Madam. Wengi mnampenda sana. Tulikuwa kwenye show na show yote mtaweza kuipata kupitia hii channel hii, na nimemfuata, ngoja tuongee mawili matatu. Mambo,
Safi, mambo.
hongera sana. Yaani mtu alikuwa akikuona kwa Instagram, shows nyingi tunaziangalia za Tigo Fiesta, leo tumekuona live Burundi.
Asante, asante sana. Yes, na matumai kwamba mmeenjoy, na matumai kwamba mmepata kile ambacho mlikuwa mna kiu nacho, and I hope that nimeweza kuwafurahisha na kuwaburudisha na kurudi tena Bujumbura kufanya mengine mengi sana.
Aisee, show ambayo ulituonyesha, yani naweza kusema ukumbi ule sio ukumbi ambao watu wengi wanazoea kuja, kwa sababu ukumbi ni uko mbali na mji, afu usafiri shida, lakini watu wamekuja, hati kwa kuingia ilikuwa ni shida. Yani Vanessa, hongera sana.
Asante sana.
Hivi kitu gani tumia ili aweze kuwateka mafansi?
Oh, kusema ukweli, it's really the grace of God. Like, namtumaini sana Mungu. Najua kwamba nikimwamini yeye na nikitilia bidii kwenye kazi, ni combination ya ushindi. Umeelewa? Bila Mungu hamna chochote, namtumaini yeye. And then napenda sana kitu nafanya. So nafanya kwa moyo mmoja, I'm very passionate. So nikifanya chochote kile nafanya na moyo mmoja, na hata mvua ilivyonyesha nikasema tunabaki hapa na wanangu wa Bujumbura mpaka mwisho. So kuteka mashabiki sio rahisi, lakini wananipa upendo wa kipekee kutokana na jinsi wananiamini mimi. So na mimi sitaki kuangusha.
Toka uingie Burundi, kitu gani ambacho umekipenda?
Nimeenjoy sana chakula, nimeenjoy sana mazingira. Hapa tupo katika eneo linaitwa
Hii ni huku juu ni Gasekebuye.
Ngasekebwe. Ukikaa huku juu ukiangalia view ya Bujumbura, you're like wow. Isitoshe kuna stereotype nyingi za Burundi na Bujumbura ya kwamba ni nchi ambayo ina vita, watu wanajua, kuna matatizo mengi, lakini mimi nitakuwa balozi wenu kutangaza nchi ya amani na ya upendo na ya vibe na watu wana enjoy sana, wana upendo wa kweli. So nitakuwa balozi wenu kuanzia leo.
Na kitu ambacho Vanessa ametegemea kukikuta Burundi hajakikuta.
Unajua sijapata nafasi ya kutembea, so najisikia vibaya kidogo, but kitu ambacho nilitegemea ningekuta labda, nasikiaga watu wa Burundi ni watu wa fashion sana, wa kupenda sana kudamshi. Na sijapata fursa ya kutembea mitaani, lakini ningependa kuondoka na traditional something, nguo ya nyumbani, nguo ya Kirundi. Utanipa?
Au sijali.
Asante.
Vanessa, project zako za mwaka 2019, fans wa Vanessa Mdee wasubirie nini?
Mwaka 2019, kama unavyojua mimi ni mtu ambaye anaendeleza kazi. Nimeachia ngoma yangu mpya That's For Me ambayo inafanya vizuri duniani kote pamoja na Afrika Mashariki na Afrika. Naendelea kupambana kufanya collaborations za kimataifa. Mwaka huu niko katika Essence Festival ambao tuna perform Marekani kwa mara ya kwanza. Mimi ni msanii wa kwanza wa Afrika Mashariki kufanya hivyo. Na ni jukwaa kubwa, tutashare na Missy Elliott na Mase na Teyana Taylor na Her na wasanii wengi wa Marekani ambao wanavuma kwa sasa. So ni fursa ya kipekee and I'm super excited. Bila kusahau kazi, kazi, kazi juu ya kazi. Si unajua tena hatulazi damu.
Vanessa, tukikuangaliaga style zako nini, unakuwa na kitu katotaka kufanana na BEYONCE.
Nampenda. Ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye ana sifa zote za kusifika. Na kama ni tunafanana ni kutokana na labda na upendo na yeye, lakini mimi ni Vanessa na yeye ni BEYONCE.
Vanessa Mdee, uliona show ilivyokwenda, watu walikuwa kibao, ulikuwa una perform, watu wana enjoy sana, wanafurahi. Na tutegemee Vanessa kurudi Burundi lini?
Oh jamani, hata kesho mkitaka narudi, yani nasubiria tu invitation yenu, please, please.
Vanessa Mdee, tunauliza kuna maneno wanaongelea kwamba wewe na mdogo wako mpo kwenye lebo moja, lebo ambayo ni ya kwako. Ni kweli au?
Ndio, mdogo wangu Mimi Mars ni msanii wangu wa kwanza. Wote tunafanya kazi kupitia label yetu ya MDEE Music. Ni label ambayo tumeiunda kutokana na upendo tulionao wa baba yetu ambao alifariki. Tulitaka kuunda kitu ambacho kitaendeleza legacy yake. So MDEE Music ina support wasanii Vanessa Mdee, Mimi Mars pamoja na msanii mchanga anaitwa Brian Simba ambao anachana sana. He's a very good rapper. So It's a small independent label and tunafanya kazi kwa bidii, na leo MDEE Music ni moja ya sababu tupo leo Burundi, kwa kuwa MDEE Music ni moja ya kampuni ambayo inasimamia 11 Money Tour.
Tumalize interview yetu, kitu gani ambacho unaweza kuambia washabiki watazamaji wa DJ Funny 257?
Washabiki wa DJ Funny 257, msiache kumsupport DJ Funny, ni mwanangu kabisa, nampenda, ana bidii ya kazi, ni mwanamke mchapa kazi, anawakilisha sana vizuri watu wa Burundi na wanawake wa Kirundi, bila kusahau msiache kunisupport mimi, nawapenda sana, nataka kurudi tena tena tena, na isitoshe na mengi ya kuwapa kama mnavyojua, ni money on the track, yeah. Sauti imekauka saizi, lakini I can't wait to do more here and I love you so much. God bless you. Thank you.